Social Health Authority ndio tunaangazia leo. 93 million ndiyo pesa ambazo zilitoka, 50 billion tunaambiwa tu ndio zimelipwa, 43 billion hatujui ziko wapi. Swali ambalo tunauliza Sankara, Bwana Duale na manager zao, kwa nini wako ofisini? Kama isha ba tunaambiwa ufisadi na masuala ambayo yanaangaziwa ni dhahiri kuna ufisadi.
Bram, hivi sasa Wakenya wote wanashtuka, manake SHA inakiuka matakwa ya katiba. Manake mambo ya matibabu sio privilege, ni right. Na SHA ukiangalia SHA sahii inasema ili wewe upate matibabu lazima ulipe premium ya one year. Whereas SHA services ambayo ina offer is not a premium service. Sasa kama tuliwachana na NHIF ili tukuje kwa SHA, unasikia procurement ya system ilikuwa tu 1 billion, 104 billion imeenda. Bram, unajua 1 billion ni nini? 1 billion ni 1000 million times. Yaani 1 million 1000 times. Hiyo ndio 1 billion.
Mimi sijui 1 billion ni nini?
Ikaenda 104 billion. Pesa utas.
Yes.
Wachana na hiyo.
Yeah.
Ukiingia kwa hospitali, ona pale Nyandiwa. Hospitali ambayo wagonjwa wake ni nyasi na a lot of weeds inaweza pokea mamilioni ya shilingi, lakini ukiingia kwa hospitali halisi vitu za maana haziko. Hii SHA imekuja kutumaliza ama ni mtu amebet na maisha yetu kama Wakenya?
Bet amesema jina yako. Una bet. Why is the system failing?
Kwanza kabisa nataka niseme ya kwamba vile ambavyo amesema SHA ni ile mfumo ambayo President William Ruto alikuwa ametupromise ya kwamba akiingia serikalini yeye atakuja kureform both NHIF na alete another system nzuri yenye haitakuwa na uwizi.
Ndiyo. Yes. Ndiyo. Ndiyo.
Na hii malalamishi yote ambayo umeona hivi majuzi si ati ni mtu amekuja akasema ati kuna wizi. Hapana. Ni CS mwenyewe Aden Duale ndio amekuja akatuambia kwamba Yes, yeye ndio amekuja akasema ya kwamba ile system yenye tulikuwa tumekuja nayo ndio ikaa bila wizi yenye ilikuwa NHIF.
Aden Duale ndiye amesema kuna ukora. Oh.
Ndio hii imetuletea wezi na ndio hawa wezi. Hao wezi, hiyo system imetengenezwa ituonyeshe wezi ni nani.
Okay.
Na ukijaribu kuona saa hii 2.1 billion ndio wamesema ni zile frivolous payments, zile payments ambazo hazikuwa zinafaa kufanyika.
Ndiyo. Okay.
Na nataka nihakikishie rafiki yangu ya kwamba by the time SHA itakuwa inashika laini vizuri, kila Mkenya atakuwa na ile bahati ya kukua na tunasema tutakuwa tumeachieve universal health coverage.
I remember Magufuli. Nobody can verify payments. Hakuna mtu anaweza sema pesa zinalipwa vipi. Huwezi jua. Nasikia public hospital ndio zinapendelewa, private hawapati. Nini kinafanyika ukweli?
Bram Mololo,
Ongea kwa microphone, usiogope microphone.
In a country of rule of law, saizi Aden Duale na hao watu wote wa SHA, Duale angekuwa ameachishwa kazi au watu wa
Yes. Yeah. Yes.